Na mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom shalom. Ninaitwa Apostle Eliud Davis Billal. Nikukaribishe katika wakati mwingine mzuri wa kusikiliza na kujifunza na kutafakari neno la Mungu kupitia ibada ya Kiswahili ya alfajiri hapa Columbus. Basi kabla sijaenda mbali sana, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme Mungu unayeishi, ninakuinua, ninakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya neema na kibali. Umetupa nafasi tena kujiongea madhabahuni pako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana ukaanze nasi ibada hii, tufundishe neno lako takatifu, na Roho wako mwema akawe kiongozi wetu tunapoanza na hata tunapomaliza. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Okay, wiki hii tunamshukuru Mungu ametupa kichwa cha somo kinachosema namna ya kutoka katika vifungo vya shetani. Na siku hii ya leo pengine nitaweka tu utangulizi. Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Huu ni mstari ambao upo katika namna ya kuuliza maswali, lakini kimsingi hata jibu lake tukitoa majibu, jibu lake saumu ambayo Bwana ameichagua ama mfungo ambao Bwana ameuchagua ni wa namna gani? Ni wa namna hii: tufungue vifungo vya uovu, tuzilegeze kamba za nira, tuache huru walioonewa na kuvunja kila nira. Haleluya, haleluya. Kwa kwanza nataka tujiulize vifungo ni nini? Vifungo ni nini? Vifungo ni ile hali ya kuwa mateka ama kuzuiwa kizuizini na mtu mwenye nguvu ama mamlaka zaidi yako. Vifungo ni nini? Vifungo ni ile hali ya kuwa mateka ama kuzuiwa kizuizini na mtu mwenye nguvu ama mamlaka zaidi yako. Tafsiri nyingine ni ile hali ya kutokuwa na uhuru wa kufanya mambo, isipokuwa utafanya hata usiyoyataka kufanya kwa amri ya mtu mwingine. Hiyo ndio tafsiri ya vifungo ama tafsiri ya kuwa kifungoni. Na mtu aliye kifungoni, tafsiri yake amefungwa. Hatuwezi kuzungumza kufunguliwa kwa mtu kama hakuna kilichomfunga. Lakini pia ugumu ama wepesi wa mtu kutoka kifungoni unategemea na aina ya kifungo amefungwa nacho. Mashitaka anayoshitakiwa mtu ndiyo yana mkataba wa mtu kukaa gerezani kwa muda gani. Mfano, mtu akiiba atafungwa tu na muda mchache anaweza kutoka. Lakini ikiwa mtu ataua, kutoka kwake ni kugumu sana ukifananisha na mtu aliyeiba. Mtu aliyeua kifungo chake ni tofauti sana na mtu aliyeiba. Kwa hiyo mtu akiiba anaweza kutoka kwa haraka, lakini mtu akiua hawezi kutoka kwa haraka. Ndivyo ambavyo inakuwa hata katika vifungo vya mwanadamu, kwa namna ya kufungwa na nguvu za giza, kwa namna ya kufungwa na shetani, inategemeana na shetani anakuhukumu katika hukumu gani ya jambo gani ambalo yeye analiona umelikosea, akuweke mateka kwa hilo, akuweke gerezani kwa hilo. Kwa hiyo kutoka kwako itategemeana na aina ya kifungo ambacho umefungwa nacho. Okay. Sote tunajua kuwa mtu ni roho 100%, na mtu hukaa ndani ya nyumba yake inayoitwa mwili. Ukiona mtu amefungwa katika matendo ya mwili, ujue kifungo chake kilianza rohoni kwanza. Kabla adui hajamfunga mtu, ni lazima kwanza ashughulike na nafsi yake. Katika nafsi kuna utashi ama kuna akili ambayo inamsaidia mtu kujua mema na mabaya. Na akili ya mtu ikifungwa, matokeo tutayaona katika mwili, jinsi anatenda mambo yake vibaya na kumfanya kuwa mtu wa kukosea daima. Na hapa ninataka nikushangaze kidogo. Kila mtu ama kila mwanadamu ana vifungo vyake. Hii ipoje? Kuokoka na kumpokea Yesu katika maisha ni jambo moja, lakini kufunguliwa vifungo ni jambo lingine la pili la kushughulikia. Na ndio maana unaweza ukaona kuna Wakristo wengi ama kuna walokole wengi ama kuna watu ambao wameokoka lakini bado ni wezi, bado ni wazinzi, bado ni wasengenyaji, bado ni washerati na mambo mengine machafu yanayofanana na hayo wanayatenda, na pamoja ni kwamba wameokoka. Unapookoka unakuwa umepokea nuru ndani yako. Swali la kujiuliza, umeruhusu hiyo nuru itawale kila eneo la maisha yako? Jinsi nuru inasambaa ndani yako ndivyo unazidi kuwa huru kutoka katika vifungo. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yakobo 1:4, anasema saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kumbe Biblia inatutaka sisi tuwe wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Sasa sisi kama Wakristo na wana wa nuru tunapaswa kuwa wakamilifu. Hii ina maana mahali unaporuhusu madhaifu na mapungufu ndipo mahali unafungwa, ndipo mahali unaingizwa kwenye vifungo. Udhaifu wako ndio kifungo chako kwa lugha nyingine. Okay, swali lingine la kujiuliza ni kwamba nuru yako inaangaza kwa asilimia ngapi? Kwa mfano, kama nuru yako inaangaza kwa asilimia 70, ina maana asilimia 30 ni giza. Hizo asilimia 30 ambazo ni giza ndizo ambazo zinafungua mlango wa wewe kutekwa. Na ndio maana Biblia inasema tujitahidi kuwa watimilifu, tujitahidi kuwa wakamilifu. Mahali ambapo unaachia mpenyo, mahali ambapo unaachia nafasi, hiyo nafasi inasababisha wewe kukuingiza kwenye vifungo. Hiyo nafasi inasababisha ibilisi kuingia na kukuteka. Hiyo nafasi inasababisha uwe chini ya mamlaka ya kipepo. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi, ina maana katika asilimia za kuangaza ndani yako, asilimia za nuru ndani yako, zile zinazopungua ni zile ambazo unampa ibilisi nafasi na unaingia kwenye vifungo, unakuwa mateka. Okay. Katika somo hili tunaloendelea nalo wiki hili, nitazungumza mambo kama 6-7 hivi. Jambo la kwanza, tutaona ni nani amekusudiwa kufungwa kifungoni. Ni vita kati ya nani na nani kwa tafsiri nyingine. Amen. Na jambo la pili, tutaangalia aina za vifungo. Jambo la tatu, tutaangalia dalili za mtu aliyefungwa na shetani. Na nne, tutaangalia nuru ya mtu ikizimwa, nini huwa kinatokea. Hapa ndio kuna mambo mengi utaona watu wanavyofungwa. Kwa sababu Biblia imesema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini nuru haipo ndani yetu. Utaona vifungo vingi vya watu vinaanzia hapo. Namba 5, tutajifunza njia zipi zinatumika kukutoa kifungoni. Njia zipi tutazitumia utoke kifungoni. Jambo la sita, tutaangalia ufanye nini ili usirudishwe tena kifungoni. Kwa sababu kuna watu wanatolewa magereza leo, lakini anakaa baada ya wiki moja, baada ya mwezi anarudi tena magereza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa kufanya ili usiwe mtu wa kurudi kwenye kifungo cha shetani mara kwa mara. Na jambo la saba ambalo tutaliangalia, tutaangalia kazi ya msalaba dhidi ya vifungo. Kuna kazi ya msalaba ilifanyika. Ukijua hilo neno la msalaba ambalo kwa wengine ni upuuzi, lakini sisi tunaokolewa ni nguvu kuu ya Mungu. Nataka nikwambie hautakaa kwenye kifungo tena. Okay. Nikusomee neno hili hapa. Neno hili hapa kutoka kile kitabu cha Isaya 28 mstari wa 22. Isaya 28 mstari wa 22 anasema hivi: basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa. Maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote pia. Nachotaka ukishike hapo ni hiki, anasema hivi: basi sasa msiwe watu wa kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Mtu yoyote mwenye kudharau kifungo chake kinakazwa. Na mimi sitaki kifungo chako kikazwe. Nataka ufunguliwe baada ya somo hili, uwe mtu huru. Haleluya. Sawa, sasa nataka tuone kile kipengele cha kwanza. Ni nani amekusudiwa kufungwa kifungoni? Ni kina nani ambao wamekusudiwa kufungwa kifungoni na shetani? Kwa kawaida kifungo kinamhusu mtu ambaye anakuwa amekosea sheria ama amekosea kanuni zilizowekwa. Na hapa shetani amewakusudia zaidi wana wa nuru ama watu wa miliki ya Mungu, kuwakamata na kuwaweka kifungoni na kuwafanya kuwa mateka wake. Sababu ni ile uadui uliopo kati ya mwanadamu na shetani. Toka mwanzo tumeona kwamba shetani amewekewa uadui na mwanadamu. Lakini pia unaposoma kile kitabu cha Waefeso 6:12, kitabu cha Waefeso Kitabu cha Waefeso 6:12 anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Aha. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunashindana na makundi hayo. Hizo zote ni ngome za ibilisi shetani. Tunashindana navyo. Tukishinda basi tu watu huru. Lakini wanapotushinda tunageuka kuwa mateka wao, tunaingia kwenye vifungo. Kitabu cha Mwanzo 3:15, Mwanzo 3:15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Nataka uelewe hapo. Kuna mmoja anamponda mwenzake kichwa, lakini kuna mwingine anamponda kisigino. Kwa hiyo ina maana hapa kunakuwa kuna timing. Either sisi tuwakomboe watu walioko gizani kuwaleta nuruni, au watu wetu walioko nuruni wakamatwe na kufanya mateka na watu wa gizani. Amen. Aliyoko nuruni ni mtu huru, lakini aliyoko gizani ni mtu amefungwa na kutekwa. Ndio maana kitabu cha Isaya 42:22 anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo waliokusudiwa kukamatwa mateka ama kufungwa kwenye vifungo ni wana wa nuru, kuhamishwa, kurudishwa gizani. Wao walishatoka kwenye giza, Yesu alishawatoa kwenye vifungo, lakini adui anafanya kila namna ya mbinu na hila kuhakikisha anawakamata watu, anawarudisha kwenye vifungo. Okay. Hebu tutazame sasa aina za vifungo. Na tunapozungumzia aina za vifungo, nataka ujue kuwa vifungo hivi ni vifungo vimefunga watu chini ya himaya ya shetani. Na kila kifungo kinamfanya mtu atende dhambi, yaani atimize matakwa ya ibilisi na kuacha maagizo ya Mungu. Na kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, kuna kufungwa rohoni, lakini matokeo yake tunayaona mwilini. Tunaona mwilini kwamba mtu amefungwa. Ishara tunaziona nje kwamba mtu amefungwa. Na niseme kwamba kuna kama namna tatu ya kufungwa. Namna ya kwanza ni kufungwa kiakili. Namna ya pili ni kufungwa kiroho ama kufungwa kwa nafsi. Na namna ya tatu ni kufungwa kimwili. Tuangalie aina ya kwanza ya kifungo, vifungo vya akili ama kufungwa akili. Hivi ni vifungo vinavyohusisha fikra ama akili ya mtu. Na nini kinafanyika? Katika ulimwengu wa roho wanakufunga ili usiwaze sawasawa na kusudi la Mungu. Na mtu akifungwa akili, hata maamuzi inabidi aamuliwe na mtu aliyemfunga. Hawezi kufanya maamuzi mwenyewe. Kifungo cha akili kinamfanya mtu asifanikiwe popote, asifanikiwe kielimu, akienda kwa masomo, akienda kwa shule anafeli, kimaisha anafeli, kila kitu kinaharibika na anabaki kama kopo lisilokuwa na thamani. Sisi sote tunajua ya kwamba mtu anapoenda dukani kununua soda, kinachouza soda sio lile kopo, sio ile chupa, ila ni kile kimiminika kilichoko ndani. Kwa hiyo uthamani wa mtu ni ile akili alionayo ndani, maamuzi anayoyafanya katika maisha yake, ni ule utashi wake ambao amewekewa ndani. Kama mtu hawezi kufanya maamuzi mwenyewe, maamuzi yake anaamuliwa na mtu mwingine, ni sawa na mtu aliyechanganyikiwa, ni sawa na mtu asiyekuwa na akili sawa sawa. Kila kitu atahitaji kusaidiwa, kila kitu atahitaji kuelekezwa. Kwa hiyo ukiona watu wamekaa kama watu waliochanganyikiwa, ina maana kuna kifungo kimemfunga huyo mtu, hata akaonekana ni chizi, akaonekana ni mtu aliyechanganyikiwa. Hivi ni vifungo vinaitwa vifungo vya akili. Vinazuia watu wasiende kwenye hatima zao, vinazuia watu wasiende kwenye mafanikio, vinazuia mtu asitumie akili yake kufika mahali anatakiwa kufika. Na Mungu siku zote anapenda watu wenye akili. Na ameahidi ahadi nyingi sana ambazo zinahusiana na kuwapa watu akili. Na anafanya kazi na watu wenye akili. Watumishi wote ambao amefanya nao maagano ni watu wenye akili. Sasa mtu anapofungwa akili, na maana hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kuwafikisha watu kwenye hatima, hawezi kufika yeye mwenyewe kwenye hatima yake. Kifungo kinabaki kumzuia asiende mahali popote. Kifungo cha pili nimesema ni kifungo cha kiroho.
Hiki kinashabiana sana na kile ambacho nimekizungumza cha kiakili, kwa sababu hata akili iko rohoni, iko kwenye nafsi. Lakini akili inabanwa kwenye maamuzi. Na kifungo cha roho kinamzuia mtu asijue haki yake kama roho itokayo kwa Mungu. Tunasema mtu ni roho na roho zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo kifungo cha kiroho kinamzuia mtu asiwe na ufahamu, asijue haki zake kiroho. Wewe una haki ya kulijua neno la Mungu na kumjua Mungu ambaye pia naye ni roho. Sasa hiki kifungo kinazuia usijue ulimwengu wa roho na haki zako. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Wanauteka wapi? Ni rohoni. Sasa kama wewe umefungwa rohoni, ina maana hautajua hata haki zako. Biblia imesema kwenye kitabu cha Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna kuutafuta. Hatuutafuti huku mwilini, tunatafuta. Haya ni mambo ya kiroho. Unatakiwa kumjua Mungu, unatakiwa kulijua neno lake. Ukilijua neno lake unakuwa huru rohoni. Chakula cha roho ni neno. Kama hujui neno, wewe ni mfungwa kama wafungwa wengine. Rohoni kuna siri nyingi sana za kumfanikisha mwanadamu, lakini ukifungwa rohoni utabaki tu ukiishi mwilini pasina hakika juu ya haki zako kiroho. Kifungo cha aina ya tatu ni kifungo cha kimwili, na kifungo hiki ni matokeo ya vile vifungo vilivyotangulia, vifungo vya kiakili na vifungo vya kiroho. Yanaonekana kwa macho haya, niseme ni matokeo ya yale ambayo yameanzishwa rohoni. Vifungo vya kimwili kwa tafsiri rahisi ni matendo yote ya mwili ya giza yasiyofaa mbele za Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo wewe ambaye unatenda matendo maovu, tunahesabu hayo matendo unayoyatenda ni kwa sababu ya vifungo vya giza katika mwili wako. Biblia imetaja matendo ya mwili, na mimi nitaita matendo hayo kuwa ni kifungo kibaya mtu amefungiwa na shetani. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 5:19-21, anazungumza yale matendo ya mwili ambayo mimi ninaita ni vifungo. Matendo hayo ni yapi? Anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hayo matendo yote unayoyaona hapo yametokeza ni vifungo ambavyo vimewafunga watu. Ili wawe huru wanamhitaji Yesu Kristo, ili wawe huru wanahitaji kufunguliwa mahali. Okay, basi kulingana na muda ambao tuko nao leo niishie hapa. Kesho tutaendelea na dalili ambazo zinaonekana kwa mtu aliyefungwa na shetani. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua tena, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako la uzima. Neno lako ni taa, neno lako ni nuru, neno lako linatufungua katika vifungo. Asante kwa sababu kwa siku hii ya kwanza umeendelea kusema nasi, umeendelea kutufungua vifungo vyetu kwa kutufundisha neno lako. Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Ninaomba neema na rehema kwa mtu yeyote ambaye amekwenda kinyume na mapenzi yako, e Bwana. Ninaomba rehema, mtakase, msamehe, msafishe, mbadilishe. Muondolee vifungo vilivyofunga mwili wake, muondolee vifungo vilivyofunga akili yake, ondoa vifungo vilivyofunga rohoni kwake, katika jina la Yesu Kristo. Ninamtamkia baraka katika siku ya leo, ikawa ni siku ya ushindi anapotoka katika ibada. E Bwana, muonekanie katika mambo yake yote, mpe akili katika mambo yote, mpe ufahamu mzuri, akafanikiwe katika kazi zote za mikono yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa na Bwana, tuonane kesho.